Hello guys, back to me Mohammed Gawaza, channel Gawaza Online Television. Kupitia hapa utapata vitu vingi na update kila siku tunazitoa. So leo hii tunaendelea na darasa letu, darasa ambayo clip ya pili. Katika clip ya kwanza nilitanguliza jinsi gani tunaweza kutengeneza medicated soap au sabuni ya toilet soap kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya kuogea. Kuna vifaa ambavyo nilivitaja, kunatakiwa una active ingredient ambazo unatumia nyumbani, utatakiwa uwe na caustic soda, utatakiwa na uwe na clean water. Utakuwa vile vile na mafuta mbalimbali ambayo yanaweza awe na sifa ya kuganda kama vile ya mise, mawese, pamba na nazi. Unatakiwa una rangi nzuri ambayo unaweza kaitumia, rangi ya blue, rangi ya pinki, perfume, essential perfume. Na vile vile ikiwa unataka perfume yako au medicated soap, sabuni ambayo utaitumia iwe na harufu nzuri, utatumia hiyo perfume. Au ikiwa kwa ajili ya tiba, basi inabidi utumie kitu ambacho kinachoitwa aloe vera, au utatumia kitu kingine papai, utatumia mwarobaini kwa ajili ya kufanya tiba au kwa ajili ya kufanya virutubisho katika ngozi yako. So katika hivyo vitu vyote nilivyovitaja, kuna kitu kingine sikuitaja katika mwanzo kabisa, niliona kina umuhimu, lakini kina umuhimu mkubwa. Utatumia soda ash. Hii ni kibebeo vile vile cha sabuni yako, kwa hiyo itatumika husika. Kwa hiyo utakuwa na vitu saba. Kitu cha kwanza utakuwa na caustic soda, utakuwa na clean water au maji safi, utakuwa na mafuta ambayo yana sifa ya kuganda, ya kaa ya mise, ya mawese, ya pamba, mafuta ya nazi. Utatakiwa uwe na rangi, utatakiwa na essential perfume, na vile vile unatakiwa uwe na caustic soda. Na kama sabuni yako ya tiba, inatakiwa uwe na aloe vera au uwe na papai au uwe na kitu ambacho kinaitwa mwarobaini au ubuyu. So that ukifanya hivyo sabuni yako itakuwa vizuri kabisa. Katika vifaa ambavyo unatakiwa uwe navyo, uwe na ndoo kubwa angalau ziwe tatu, ndogo ndogo mbili au zote ziwe kubwa. Uwe na kitu ambacho kinaweza condense plastiki, yaani kwa ajili ya kukorogea mchanganyiko wako. Vile vile unatakiwa uwe na kibebeo cha sabuni inaitwa soap molder, kitu ambacho kinaweza kutumika sabuni kuipa umbo sabuni, soap molder. Inatakiwa uwe na rambo ambayo itakuwa utaingiza katika soap molder kwa ajili ya kuwekea sabuni yako ili ishikamane mule. Uwe na sehemu ya kuianika hiyo sabuni yako baada ya kuganda. Twende moja kwa moja katika utengenezaji wa sabuni yako medicated soap. Hatua ya kwanza utachukua caustic soda. Hii hapo utakuwa na kilogramu moja, utaiweka katika maji, kiwango cha maji ambacho ni kidogo, tuseme maji lita 3. So baada ya kuiweka kilo hii caustic soda katika maji kilogramu 3, utaiacha muda wa masaa 24. Utaiacha kwa muda wa masaa 24. Kwa hiyo utasubiria mpaka itakapofika baada ya masaa 24 ndio hatua zingine zitaendelea. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa, caustic soda katika maji lita 3 utaacha katika masaa 24 ikiwa ipo wazi au imefunikwa. So that unaweza kaamua wewe, unaweza ukaiacha wazi au ukaifunika kwa usalama zaidi, unaweza ukaifunika ili iwe bila tatizo lolote, au ukaiacha wazi ili harufu ile isibakie ndani ya caustic soda. Kwa ushauri wangu unaweza ukaiacha wazi kwa sababu unaweza ukaiweka kwenye maji kisha ukaiacha wazi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili sasa, inatakiwa uandae eneo ambalo inabidi ufanyie vitu vyako. Then utachukua kile ambacho nimekwambia, utachukua mafuta ambayo yana sifa ya kuganda, yaba ya mawese, ya mise na kadhalika. Then utachukua kitu ambacho nilikitaja, sikukitaja katika audio ya kwanza, lakini katika audio ya pili nimeamua nikiweke kwa sababu kina umuhimu, soda ash light. Hii unaweza ukachukua kiasi kidogo, labda tuseme nusu ya soda ash light. Hii nipo katika kama unga vile, ni powder. Utachukua utatia mule katika mafuta yako, utakoroga mafuta ambayo yana sifa ya kuganda, utakoroga. Baadaye utachukua kitu kingine kinaitwa sodium silicate, pia sikuitaja katika hatua ya mwanzo, hadi katika hatua ya pili nimeitaja sodium silicate. Hii ipo katika mfumo wa chenga chenga, utaitia mule kisha utakoroga kwa pamoja ndani ya dakika 10, 15 kutokana na uwezo wa hivyo vitu, labda kama vipo concentrated sana, kwa hiyo utakoroga sana mpaka uhakikishe vimeyeyuka kabisa. Na baada ya hapo utachukua perfume yako aina mbalimbali, unaweza ukachukua aina moja, au kama unataka umix sabuni iwe na harufu tofauti tofauti, unaweza ukachukua rose ukachanganya lemon ukisha ukazitia humu, au unaweza ukachukua labda rose vijiko vitatu alafu lemon ukachukua vijiko viwili, au ukachukua rose vijiko vitatu alafu ukachukua kitu kingine labda apple vijiko viwili kisha ukachanganya. Lakini unaweza ukatumia vijiko vitano au kichupa cha mils 300 katika utengenezaji wa medicated soap au toilet soap, sabuni ya virutubisho, sabuni ya tiba kwa ajili ya matumizi ya kuogea au kuondoa uchafu katika mwili. Na baada ya hapo kuongeza hiyo, inabidi uchukue mafuta ambayo kama mwanzo kabisa mafuta yalikuwa hayajakolea, unaweza kuongeza yakawa vizuri. Na baada hapo utakuja sabuni yako utaichanganya na rangi Rangi hapo inawezekana iwe na rangi yoyote ambayo unataka, ya blue nini. Kwa hiyo rangi itaipa sabuni yako color. Kwa maana hiyo tunachokisema hapa kwamba sabuni naona zina rangi nyingi. Kuna sabuni kama za jamaa zile zina rangi tofauti tofauti, au sabuni za magadi. Hapa ndo process hii inaipa rangi sabuni. Kwa hiyo naeka hiyo inakuwa fresh kabisa, kisha unaendelea na hatua nyingine. Na baada hapo sasa mchanganyiko wako utakuwa umeshachanganyika baada ya kuweka soda ash, baada ya kuchanganya na mafuta, baada ya kuweka sodium silicate, baada ya kuweka perfume, baada ya kuweka rangi tena, utachukua ule mchanganyiko wako moja kwa moja, kisha utakuja utautia katika mchanganyiko ambao ulilala ndani ya masaa 24. Kwa hiyo hatua ya pili utakuja kuingiza katika hatua ya kwanza, lakini epuka kuchanganya vitu vyote kwa pamoja. Labda nilivyokuambia hatua ya kwanza sodium, utachukua caustic soda utachanganya na maji lita 3, utaiacha ilale. Afu hatua ya pili ukachukua hivi ukaongeza mule mule, unakuwa umekosea. Kwa hiyo hatua ya kwanza sodium caustic soda unachanganya na maji kisha unaacha masaa 24. Hatua ya pili pembeni na ile ya mwanzo unaichanganya huku na huku na huku, utakapomaliza bila kulala masaa 20 ngapi, masaa mangapi, no, unaichukua unakuja kutia mule katika mchanganyiko wako ambao ulikuwa na caustic soda, na baada hapo utakoroga, utakoroga, utakoroga. Hapa utaona kabisa kuna mchanganyiko ambao unakuwa ni rojorojo na umekuwa, unaona kabisa kama ni aina ya sabuni na perfume, ina harufu nzuri, kila kitu kama kilivyo. Kumbuka nikwambia kuna kitu kinaitwa sodium soap molder. Utaichukua soap molder kisha utaingiza ule mfuko wako ili kwa ajili ya labda sabuni isigande katika ukuta wa kile kitu chako. Then utachukua ile mchanganyiko wako utakuja utaitia mule ili kugandisha sasa, na baada hapo utagandisha ndani ya siku 3 mpaka siku 4 kutokana na kiwango cha metasilicate ambayo umeiweka. Sodium silicate inafanya kazi ya kugandisha sabuni kwa uwezo wa kawaida. Kwa hiyo utakapoongeza, utakapotia nyingi, sabuni yako itaganda vizuri, utakapotia kiasi kidogo, sabuni yako itakuwa na kiasi kidogo. Audio hii nilipanga hiyo na dakika 7 mpaka 8 na hii ni dakika 6. Kwa hiyo ukifanya hivyo inaweza ikawa kila kitu ikawa safi bila tatizo lolote. Kwa namba zangu za simu 0781 8684 3138, hiyo njia ya WhatsApp, au unaweza kanicheki kwa njia ya 0718567689, bila kusahau hatua ambazo nimezitaja hapo juu.